Kalonzo wa Musyoka. Tumefika hapa na ndugu yetu, our brother, Captain Senator Mithika Linturi. Tumefika hapa na ndugu yetu Attorney General, former Speaker Justin Bedan Muturi. Tumefika hapa with our cousin Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Watu ya heshima, mnajua chama yetu ni gani? Chama yetu ni gani? Ile ya kusikiza nini? DCP, DCP. Tuweke hii mabango chini. Mimi nataka kwanza tusikize ground hapa. Heshima, munasemaje? Ati ate atea niguo ate munasemaje? Ate murauga atia? Guko na one time. Wacha nione harambee. Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende? Tumefika hapa Bahati, tumefika Nakuru jana, tumeanza safari ya kupeleka Kasongo nyumbani kwa sababu ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu biashara, ameua watoto, ametuhangaisha. Lazima aende nyumbani. Wangapi tunasema lazima aende nyumbani? Harambee! Harambee! Unajua huyu Kasongo ameshikana na watu huko Russia. Watoto wetu anasema anawatafutia kazi, wanapelekwa Urusi, wanapelekwa kwa jeshi, wanauawa huko. So far zaidi ya watoto 200,000 wameuawa huko Urusi. Anadanganyana ni watoto 1,000 na ni uongo. Yeye ameuza kila kitu, sasa ameanza kuuza watoto huko Russia. Anauza mpaka passport, ameuza Kenya Pipeline, ameuza Safaricom. Huyu Kasongo atauza mpaka wa Kenya. Lazima tumfukuze aende wapi? Lazima tumfukuze aende wapi? Lakini shida kubwa tuko nayo hapa Nakuru ni wasaliti wa watu ya Nakuru, wasaliti wa jamii yetu, si ndio? Aende asiende? Aende asiende? Hawa ndio wamesaliti sisi, wanatuumiza, wanasaliti sisi kwa Kasongo, na ndio tufaulu, lazima hao wasaliti wa jamii waende. Waende nyumbani. Harambee! Harambee! Hapa Bahati kuna msaliti mwingine anajiita ati mrembo. Mrembo ya saa ngapi? Ni msaliti, si msaliti? Ni msaliti, si msaliti? Hapa Bahati huyu mheshimiwa Kasongo ameweka mother in law yake kuwa chairman wa CDF. Contract zote hapa Bahati yeye na ndugu yake ndio wanafanya. Wafanyabiashara wote wa Bahati, hakuna mtu yeyote anafanya biashara. Biashara yote ya CDF inafanywa na huyu mheshimiwa na ndugu yake. Malori anafanya, murram anamwaga, shule anajenga. Sasa tena amezoea kutumia vijana polisi hapa. Vijana wakitaka kufanya mpira, huyu mheshimiwa anatuma polisi. Kwa hivyo mimi nataka tusaidiane, tukituma Kasongo nyumbani, huyu mrembo MP wa Bahati atangulie kwenda nyumbani. Huyu mrembo aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema mjumbe wa Bahati ni one term, one term, one term? Na mimi nasema andũ aitũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũkũndũ, mũcera na mũici.
Mũcera na mũragani, mũcera na gĩthĩnji, tũrenda tũkĩingata Kasongo, tũrage nyoka na matumbĩ, tũrage nyoka na kĩ? Kasongo akĩinũka na Irene Njoki ainũke, othe mathiĩ makoherere. Nĩguo andũ a Bahati ndĩrenda mũnyonie nĩ aigana mũiguithanĩirie nĩ tũgũthura mũjumbe mwerũ wa Bahati. Nĩ aigana marauga Kasongo no nginya ainũke? Harambee! Nataka viongozi waongee hapa very briefly kwa sababu tuko na safari mrefu mpaka Nyahururu. Nĩguo andũ aitũ nĩ twagĩa karĩko Kasongo nĩ wa kũinũka ma nyoniai na guoko, na guoko. Wa gatatũ, seneta ũgwĩtwo Tabitha Keroche ainũke, nyoniai na guoko. Na wa bata mũno, mũjumbe ũgwĩtwo Mũrembo wa Irene Njoki ainũke, nyoniai na guoko. Harambee! Wacha tumkaribishe kazi.